The Viable Quotes with Prophet Bulldozer.
Mtu yeyote katika ulimwengu huu anaweza kufanikiwa bila kujali unatokea ukoo gani, familia gani, nyuma yako kuna nani au mbele yako kuna nani. Unaweza kufanikiwa. Mafanikio hayajali kwamba wewe ni mtu wa aina fulani, una kiwango cha elimu fulani, una maisha fulani, ni mweupe, ni mweusi, mrefu au mfupi, mwembamba au mnene. Mafanikio yapo kwa kila mtu. Tatizo huwa ni moyo wa kile kilichobebwa na moyo wako. Kile kilichobebwa na moyo wako mara nyingi ndiyo asilimia kubwa ya maisha yako. Kumbuka, ya ujazayo moyo ndiyo ya utokayo. Kwenye moyo hakuwezi kutoka mafanikio kama kumejaa hasara, manunguniko, umaskini. Kwenye moyo kama kumejaa kuharibikiwa, kushindwa, kuchoka, kukata tamaa, kuwezi kutoka ushindi. Ila leo ukibadilisha picha zilizoko ndani ya moyo wako, hizo zote mbaya ambazo umeziweka kwenye moyo wako, ukaweka picha zilizo safi na nzuri, maisha yanaanzia hapo kubadilika. Usiogope jambo lolote, usitishwe na chochote mbele yako, maana unapoona umetoka katika tumbo la mwanamke na ukawekwa duniani hapa, kilichobakia ni maamuzi ya fikra zako, moyo wako, afya pamoja na nguvu Mungu aliyokupatia hapa duniani. You have to fight because there is no one can push you to your success. Wewe mwenyewe ndio unatakiwa kujisukuma uende. Pasipo kuamua kujisukuma hauwezi kufanikiwa. Na ukiwa katika hatua zako za mafanikio, hata kufikia kiwango cha kuhitaji kujitegemea, hata siku moja usidharau au kujitenga na wale ambao walikushika mkono ungali bado hauna kitu, kwa sababu hawa wana nafasi kubwa kwenye maisha yako ya kukutengenezea mazingira rafiki ya kukusaidia kila iitwapo leo. Kujitegemea haimaanishi ujitenge na wale waliokubeba. Kujitegemea ni maisha huru ya kuamua kwamba wewe unataka kuwa nani, katika kipindi gani na mbele ya watu gani. Hiyo haimaanishi ujitenge na watu waliokutengeneza wewe ukiwa wewe sio kitu, wakakufanya uwe kitu. Kwa maana ukijitenga na hao waliokutengeneza wewe kuwa kitu, utajikuta hauna kitu kwa sababu umewaacha waliokupa kitu. Weka akilini mwako hiyo, itayabeba maisha yako na utafika mbali sana. Heshimu kila aliyekuwa chanzo cha wewe kuwa hivyo ulivyo, maana imeandikwa, heshimu baba na mama upate miaka mingi yenye heri duniani. Hao waliokubeba, waliokusaidia, waliokufundisha na kukuelekeza ni wazazi wako. Ukikaa mbali nao, yawezekana kuna mengi umeyaacha walioyabeba kwa ajili yako. Utaanguka ghafla, na ukishaanguka sijui utakimbilia wapi au ni nani ataweza kukusaidia. Mara zote pia heshimu yule mtu aliyekupenda na kukuthamini ukiwa hauna kitu. Acha kukimbizana na wale ambao wamekupokea ukiwa tayari una kitu, maana hicho kitu ulicho nacho siku kikipotea wanaweza kukuacha vile vile, kwa maana hawakukupokea ukiwa hauna kitu. Lakini yule aliyekupokea na kukuthamini ukiwa hauna kitu, huyo hata saa hauna kitu anaweza kawa upande wako. Jifunze, maisha ni safari ndefu ambayo mizunguko yake ni mipana mno. Unaweza ukashangaa ile point ulioanza nayo baadaye ukaiacha, siku moja unajikuta kwenye hiyo point. Dunia hii ni mzunguko na tunajifunza kila kitu tungali bado hai. Hakuna mtu atakayepata hukumu Ukiwa tayari umefariki dunia, hukumu yako ni hapa hapa. Mambo yote unayoyapanda ndiyo mavuno utakayoyapokea. Usitengeneze chaini ya kuonekana muuni na mjanja kupitiliza, kwa maana wajanja walikuwepo, wauni zaidi yako walikuwepo. Ni heri uwe very passion mbele ya kila mtu, utafanikiwa. Maisha yako yatainuka, baraka zitakuwa upande wako. Jifunze. Ni vizuri sana kutamani maisha mazuri, ila ni mbaya sana kuwa na tamaa ya maisha mazuri. Hivyo nakushauri we tamani, ila usiwe na tamaa, maana ukiendelea na tamaa hautafanikiwa kabisa. Mungu akubariki sana.
The Viable Quotes with Prophet Bulldozer.